Mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, mimi nakwenda kwa jina la Pablo Montana. Leo hii niko hapa kwa ajili ya kukuletea update kuhusiana na yule kipenzi cha watu, kipenzi cha Watanzania ambaye amevuma sana katika mashindano ya Bongo Star Search Season 10. Bwana, hii hapa nazungumzia Bongo Star Search 2010, Season 10, yani hii hapa ya mwaka 2019 2020, ambapo bwana alitoka katika kinyang'anyiro hicho katika nafasi ya tano bora. Hapa namzungumzia Hamisi wa BSS. Sasa ni kwamba bwana Hamisi ni kwamba kama unakumbuka kabisa mwanzoni mwa mashindano yale ya Bongo Star Search, ni kwamba bwana alishawahi kujitoa mara moja kwa ajili ya kwenda kufanya mitihani, na pia vile vile kuna vitu fulani vilitokea, lakini ikabidi atoke katika mashindano na kuendelea na mambo mengine ambayo yalikuwa yanamkabili. Hamisi aliingia katika mashindano ya Bongo Star Search akiwa ni muhitimu, unaweza tukasema hivyo, ni mtu ambaye alikuwa anatakiwa awe mtainiwa katika mtihani wa kidato cha 4, ambapo alitakiwa afanye mtihani huo mwaka jana 2019, lakini kwa bahati nzuri ni kwamba alifanya mtihani huo, na baada tu ya kufanya mtihani moja kwa moja alikuwepo katika mashindano ya Bongo Star Search mpaka pale mwisho wake ulipofikia na akatoka. Lakini tulikuwepo naye pia katika fainali, alikuja pale kwa ajili ya kupewa alipewa zawadi ya television kutoka Star Times, na pia vile vile aliahidiwa vitu vingi sana, na pia ukiachana na vyote hivyo ni kwamba amejipatia umaarufu mkubwa sana kutoka kwa Watanzania ambao walivutiwa sana na staili ya Hamisi pamoja na kipaji alichokuwa nacho cha kuimba. Sasa kitu ambacho kimetokea hivi karibuni na video zilizosambaa katika mitandao ya kijamii hususan Instagram zinamuonyesha Hamisi bwana akiwa anaimba na kuzungumzia hali halisi iliyotokea katika swala zima la matokeo yake ya kidato cha 4, ambapo inasemekana kwamba bwana Hamisi amezungusha, ametaga, amepata sifuri, amepata zero, yani division 0, kitu ambacho amekifanya yeye aimbe wimbo ambao unahusiana na yeye kupata zero, na pia vile vile wimbo huo unaitwa ambao unazungumzia zaidi swala zima la matokeo kwa ujumla, ambapo bwana kijana huyo ni kwamba amezungusha, amepata zero, na katika wimbo huo kiukweli unafurahisha na kusikitisha kwa wakati mmoja, ambapo amezungumzia swala zima la kwamba atamwambia nini watu, atawaambia nini watu ambao walikuwa wana imani na yeye, hususan mashabiki, bila kumsahau Madam Lita ambaye alikuwa akimsupport sana na akimpambania Hamisi aweze kufika mbali. Lakini ndio hivyo sasa, kwa upande wa Bongo Star Search ndio pale alipoishia, na pia vile vile hakuibuka mshindi. Na kwa upande pia wa masomo ya kidato cha 4 ambao mtihani amefanya mwaka 2019 amepata sifuri, yani zero. So ni kitu ambacho kidogo kinasikitisha, lakini sio vibaya kwa sababu kufeli shule sio kufeli maisha. Hamisi bado anaonekana kabisa kwamba future yake bado iko clear kabisa, bado ana career ambayo akiitumia vizuri anaweza kafika sehemu ambayo anataka na kipaji chake na vitu vingine kama hivyo, na sasa hivi tayari Watanzania wanamjua. So hebu dondosha maoni yako katika comment section kuhusiana na hilo, na pia vile vile hakikisha una subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Mimi naitwa Pablo Montana. Tufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram kwa kuandika drama_tz. Your boy is out.